Tuelekee Mirema. Mwanaume mwenye umri wa miaka 32 ameripotiwa kufariki katika eneo la burudani la Ngaini Bar iliyoko Mirema Drive hapa jijini Nairobi. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Lennox Sengre, uchunguzi wa mwili kupitia upasuaji umebaini kuwa mwanahabari Amos Maina alikufa kutokana na sumu iliyomuua papo hapo.
And he was a good man.
Maafisa wa upelelezi wa jinai DCI wameanzisha uchunguzi kuhusu mauaji ya kutatanisha ambapo mwandishi wa habari alifariki papo hapo katika klabu ya Ngaine iliyoko barabara ya Mirema jijini Nairobi.
And I feel something is not right.
Regina Maina ambaye ni mjane wa marehemu Amos Harun Maina anasema mumewe aliondoka nyumbani saa 10 jioni siku ya Jumapili, lakini baadaye akapokea taarifa ya kutamausha kwamba amefariki katika eneo ambalo alikuwa akienda mara kwa mara.
Nikifika hapo nilimpata alikuwa ameketishwa kwa kiti. So nilimpata amekaa, kiatu moja ilikuwa imetoka and then hakuwa tu ana respond to anything, alikuwa amefunga tu macho nikaa tu amelala.
Uchunguzi wa mwili wake katika hospitali ya rufaa ya utafiti ya chuo kikuu cha Kenyatta unaashiria kuwa huenda mwandishi huyo aliuawa kwa sumu.
Tulienda Ngaini mahali Amos alikufia, tukapata the owner Nancy. Tukamwambia tunataka hiyo CCTV footage ndio tujue what happened to Maina. But mara kwanza alikuwa anakataa kutupatia, and then after ali agree, she was giving us wrong password.
Nduguye marehemu ameiambia KTN kuwa alienda kumtafuta nduguye katika klabu hiyo wakati alipomkuta amekufa tayari.
Nikafika nikapata amelala, amelalia tu table, then mikono ndo ziko chini, kichwa tu nimelala kwa table. Nikajaribu kumwamsha, haresponda. Kamwagilia maji yenye ilikuwa hapo kwa hiyo table, haresponda.
Mmiliki wa baa ya Ngaine, Nancy Njoki, amethibitisha tukio hilo, lakini akasisitiza kuwa ingawa Maina alikuwa kwenye baa yake, kinywaji kilichomuua hakikutoka katika baa yake.
Kwani mimi naweza taka kuua customer na kwanza alikuwa customer wa daily, alikuwa anakosa hapa 3 days, mimi na karibu nimutafute hata na simu. Yani was a good customer, I could say, for the business, because ni mtu atakuja akunywe the whole night.
Lennox Sengre, Runinga ya KTN.